Watu 12 wafariki dunia na wengine 46 wajeruhiwa vibaya kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea wilayani Igunga mkoani Tabora. Na katika michezo, mabondia Mfaume Mfaume na Habibu Pengo wote wa Dar es Salaam wanapanda ulingoni leo kupigania mkanda wa Afrika Mashariki na Kati. Habari ya asubuhi mpendwa mtazamaji wa Channel 10, karibuni katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Jina langu ni Kibwana Dachi, na katika Asubuhi Njema siku ya leo tutawaletea habari za kitaifa, habari za michezo na burudani, na kisha tutahitimisha kwa kuangalia vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Lakini kabla ya kuanza yote hayo, mpendwa mtazamaji, tunakusihi uendelee kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook, Instagram na Twitter ya Channel 10 ili kutoa maoni yako kuhusu mada iliyopo mtandaoni kwa siku ya leo na uhoji. Nini maoni yako kuhusu ajali za barabarani ambazo zinachukua maisha ya Watanzania wenzetu kila wakati? Tatizo ni miundombinu mibovu, uzembe wa madereva au usimamizi hafifu wa sheria za usalama wa barabarani? Tunaanza na habari za kitaifa. Watu 12 wamefariki dunia na wengine 46 kujeruhiwa vibaya kufuatia ajali ya basi waliokuwa wakisafiria kampuni ya City Boy lenye namba za usajili T983 DCE lililokuwa likitoka Karagwe kuelekea Dar es Salaam kugongwa na lori aina ya Mitsubishi Fuso lenye namba za usajili T486 ARB katika kijiji cha Makomelo wilayani Igunga, barabara ya Igunga Singida. Pendo Salu anayo taarifa zaidi.
Kufuatia ajali hii iliyotokea majira ya saa 2 asubuhi ambayo inaelezwa kuwa chanzo chake ni kupasuka kwa tairi ya lori lililokuwa mwendo kasi kisha kugonga shimo, hali iliyosababisha dereva wa lori kupoteza uelekeo na kuligonga basi. Jeshi la polisi mkoani Tabora linamsaka popote alipo dereva wa lori hilo anayefahamika kwa jina la Salum Abdalla, mkazi wa Dar es Salaam.
Na jitihada za kumtafuta zinafanyika tukishirikiana na wenzetu wa mikoa mingine. Sambamba na kumtafuta huyo dereva, pia tunamtafuta mmiliki wa hilo gari aina ya Fuso ili atusaidie kupata habari za dereva wake.
Nini mtazamo wa wananchi wa eneo hili kuhusu ubovu wa barabara ambayo imekuwa ni kero?
Mashimo ndiyo yaliyosababisha ajali hii, ndio yaliyoelekeza hata Fuso ile kuhama barabara.
Kwa hilo ni wito wangu katika serikali kuweza kutengeneza hizi barabara pengine kwa kuziba.
Aidha, miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya Igunga na majeruhi 46 wanaendelea na matibabu hospitalini hapo, ambapo majeruhi watatu wamepatiwa rufaa kuelekea hospitali ya rufaa Bugando.
Majeruhi ambao tunao 46 katika hospitali wanaendelea vizuri, tumeendelea kuwahudumia na baadhi kuna ambao tutaweza kuwaruhusu kwa leo, lakini kuna baadhi ambao tutaweza kuendelea na huduma.
Kupata ajali, napata ajali mimi nilikuwa nimeshtuka tu anza kutapatapa ndani, hatimaye tukatoka.
Wananchi wa wilaya Igunga na maeneo jirani wametakiwa kuendelea kujitokeza kutambua miili ya ndugu na jamaa zao katika hospitali ya wilaya Igunga. Kutoka Igunga, Tabora, Upendo Salu, Channel 10.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Benelith Mahenge amemwagiza katibu tawala wa mkoa huo kuunda tume ya uchunguzi thabiti baada ya kutokea ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 516 katika halmashauri ya wilaya Mpwapwa, huku makusanyo yake yakiwa ni asilimia 24 wakati mwaka wa fedha wa serikali ukikaribia kumalizika. Kuringe Mongi anatuarifu zaidi.
Akitangaza hatua hiyo wilayani Mpwapwa baada ya kupokea taarifa ya uchunguzi wa awali kutoka kwa mkuu wa wilaya hiyo Bwana Jabir Shekimweri, mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Mahenge ametaka wajumbe wa tume watakaochunguza kashfa hiyo wawe mahiri ili ukweli uweze kubainika.
Na sio lazima watoke ofisi yako, chukua mahala popote mkoani wapo wataalamu waliobobea watusaidie. Sawa jamani, tunataka tufanye uchunguzi wa kina, na ole wake tukute mkono wa mtu uliosababisha mbaki kwenye asilimia 24, hatutamwacha.
Mapema akitoa taarifa ya uchunguzi wa kamati aliyoiunda mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Bwana Shekimweri ameweka bayana kuwepo kwa upotevu wa mapato kulikochangiwa na mashine za kielektroniki za kutoa risiti kutofanya kazi sawa sawa.
Kuna upotevu wa fedha za umma na kuna mapungufu kuhusu masuala ya reconciliation, usuluhishi wa fedha ambazo zinakusanywa, ambao umepelekea kiasi cha shilingi milioni 516,921,865 na senti 25.
Upotevu kiasi gani?
Aidha, kamati hiyo ya wilaya ya Mpwapwa ilibaini pia kuwepo kwa makosa ya kijinai ikiwa ni pamoja na watendaji kukaa na fedha za makusanyo kwa muda mrefu bila ya kuziwasilisha benki kama taratibu za fedha zinavyoelekeza.
Kukusanya fedha za serikali na kukaa nazo mwezi mzima na kuzipeleka benki siku moja. Kwa hiyo mtu anakaa na milioni 50 tangu tarehe 1 kwa kuzi accumulate mpaka tarehe 28, hapo ndio ziende benki. Taratibu za fedha hazitaki hivyo, na kwa namna hiyo baadhi yao bili ya mwezi mzima inaonyesha fedha nyingi, lakini alizopeleka benki ni kidogo.
Katika taarifa hiyo ya awali inaonyesha kuwa maeneo yaliyo na shida ni kwenye makusanyo ya minada ambapo mifumo ya utoaji wa risiti imekuwa haifanyi kazi. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Shirika la Posta Tanzania limesaini mkataba wa kutoa huduma za usafirishaji barua na nyaraka muhimu ikiwemo nakala za hukumu za kesi kati yake na Mahakama ya Tanzania, hatua ambayo itaongeza kasi na ufanisi katika utendaji wa kazi wa Mahakama ya Tanzania kuanzia ngazi ya chini mpaka juu. Kisa Mwaipiana anatuarifu.
Akizungumza wakati wa utiaji saini huo, kaimu posta master mkuu wa shirika la Posta Tanzania Hassani Mwang'ombe amesema mkataba huo ambao upo chini ya huduma mpya iliyoanzishwa na shirika hilo inayojulikana kama Posta Mlangoni utalipa jukumu la kukusanya na kusafirisha barua zote na nyaraka mbalimbali za mahakama na kuzifikisha kwa wahusika vijijini na mijini kulingana na anwani zao za makazi na mahali walipo.
Kwa hiyo tunaingia mkataba huu siku ya leo, tutakuwa tunachukua barua za kutoka mahakama, tutachukua parcel, vifurushi, vipeto na huduma nyingine ambazo wao watataka ziwafikie Watanzania mahali popote. Niendelee kusema kwamba serikali inataka kuhudumia wananchi wake.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa mahakama Tanzania Hussein Katanga pamoja na msajili mkuu wa mahakama Katarina Revocat wamesema kulikuwa na changamoto ya usafirishaji na ucheleweshaji wa nakala za hukumu kwa wakati, hali iliyotokana na uwezo mdogo wa mahakama wa kusafirisha nakala hizo, lakini kupitia mkataba huo wa huduma ya Posta Mlangoni utafanikisha kuzifikisha nyaraka mbalimbali za serikali kwa wakati husika.
Hii Aprili hii, hizi nakala za hukumu zilizotoka, watu wasipange foleni hapa, aje apange foleni messenger.
Yes.
Si messenger anaeleweka?
Ndio, anaeleweka.
Messenger azichukue, azipeleke iko kwenye chemba za mawakili, azipeleke wapi, na azichukue kwenye mawilaya, kwenye mikoa, kwenye mahakama zote, azifikishe kunakohusika. Si ndio waheshimiwa? Alafu watu badala ya, kwa sababu sisi tunaamini ile nakala ya hukumu ni bidhaa ya umma.
Tuna malalamiko mengi, tuna matatizo mengi. Wakati mwingine unakuta mtu analalamika kwamba huyu mtu alileta nyaraka kwangu, pengine ni summons au ni wito wa kuitwa mahakamani ule. Anapeleka. Katika hali ya kawaida mtu anatakiwa kuwapa kiapo kusema kwamba huyu mtu aidha nilimkuta au sikumkuta na alipokea au hakupokea. Kuna watu wakati mwingine wanapeleka ile, kuna matatizo ya uadilifu kwenye ile eneo, mtu anaapa hata kiapo cha uongo kwamba mimi nimeenda na nikamkosa huyu mtu.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Jumla ya wanafunzi 26,000 wa shule 50 wanatarajia kupata elimu ya matumizi sahihi ya alama za barabarani kupitia walimu 1200 kutoka vyuo viwili watakaopata elimu hiyo. Lengo likiwa usaidiaji kupunguza ajali za barabarani zinazowapata wanafunzi kutokana na uelewa mdogo wa namna ya kutumia vivuko. Tupate taarifa zaidi.
Afisa mtendaji mkuu na mkurugenzi wa mradi wa kuelimisha wanafunzi juu ya matumizi ya alama za usalama barabarani wa Shirikisho la Vyombo vya Moto Tanzania AAT Yusuf Gol amesema shule zitakazoingia kwenye mpango huu wa awamu ya pili zitatoka wilaya zote za Dar es Salaam, lakini licha ya kutoa elimu pia AAT itatoa ubao maalum wenye alama hizo, vifaa vya kufundishia kwa lugha ya Kiswahili pamoja na kuandaa video fupifupi zitakazoonyesha matumizi sahihi ya alama hizo.
Kwa vijana katika umri dogo yatasaidia sana kupunguza ajali za barabarani ambalo kimsingi ndiyo lengo kubwa kabisa FIA katika kipindi cha miaka 10 ya ujao. Hii tunafanya kufundisha walimu sababu gani? Wakati walimu wanapata hii elimu wanaweza kufundisha darasani watoto zaidi katika shule iliyopewa hiyo shughuli.
Akizungumza kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam, afisa michezo mkoa huo Adolf Hali amesema elimu hiyo ni muhimu kwa wanafunzi kwani ikitolewa kuanzia utotoni itasaidia kuwajenga wanafunzi hao hadi ukubwani.
Katika swala hili ambalo tunazungumzia leo la usalama barabarani kwa watoto, kiukweli ajali nyingi sana zimepungua, hususan zile za vyombo vya moto, hasa bodaboda. Kwa hii miaka miwili hivi karibuni, kwa kweli wenzetu jeshi la polisi wamefanya kazi kubwa, naomba tuwapongeze sana.
Huu mradi wa AAT una manufaa sana kwa wanafunzi kwa sababu wanafunzi wengi wanatumia barabara, na huu mradi unahusiana na mambo ya usalama barabarani. Kwa hiyo unawasaidia wanafunzi katika matumizi sahihi ya barabara na kuzitambua zile alama zilizopo barabarani.
Awamu ya kwanza ya mradi ilizinduliwa mwaka 2017 na kwa mujibu wa AAT imeonyesha mafanikio kufuatia wanafunzi kutambua alama za barabarani na matumizi yake. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Taasisi zilizopewa dhamana ya kusafirisha mahujaji kuelekea mji mtakatifu wa Maka nchini Saudi Arabia kwa ajili ya ibada ya hija mwaka huu zimehimizwa kutimiza masharti waliopewa kwa njia ya mtandao, ikiwemo kuweka dhamana ya fedha kwa kila hujaji ili kuepuka kuzuiliwa na serikali ya Saudi Arabia kupitia Wizara ya Hija na Umra. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Rais wa Bitha Tanzania anayeshughulikia usimamizi wa usafirishaji wa mahujaji Tanzania bara na visiwani, Sheikh Abdul Tarib Abdullah amesema taasisi itakayoshindwa kutimiza vigezo katika muda uliopangwa haitaruhusiwa kusafirisha mahujaji hata kama watakuwa wameshakamilisha safari zao. Amesema Tanzania bara ina taasisi 15 zilizoruhusiwa kusafirisha mahujaji, wakati Zanzibar ina taasisi 20 ambazo mahujaji 1600 kutoka Zanzibar na 1400 kutoka Tanzania bara wanatarajia kwenda hija mwaka huu, huku idadi waliopewa Tanzania na Wizara ya Hija ya Saudia ni kusafirisha mahujaji 25,000.
Tunachowaomba wote viongozi wa taasisi za hija ni kukamilisha masharti kama yalivyowekwa katika ofisi ya Zanzibar ambayo inaratibiwa na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, na vile vile taasisi ya Tanzania Bara ambayo inaratibiwa na BAKWATA.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA imewataka wawekezaji wenye nia ya kuanzisha viwanda vya dawa na vifaa tiba nchini kufuata taratibu na sheria zilizopo katika kuanzisha viwanda. Akizungumza wakati alipokutana na wawekezaji wenye nia ya kuanzisha viwanda vya dawa na vifaa tiba nchini, kaimu mkurugenzi mkuu wa TFDA Adam Fimbo amesema lengo la mkutano huo ni kuwaonyesha taratibu za namna gani hasa ambazo zinafanyika katika kuanzisha viwanda. Fimbo amesema pia mkutano huo utawawezesha kujua namna ya usajili na gharama za ada mbalimbali katika mchakato mzima wa uanzishwaji wa viwanda, ambayo ndio kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 5 ya Tanzania ya viwanda.
Msingi mkubwa sana wa mkutano leo ni kuweza kuwapitisha wawekezaji kwenye hayo maeneo, lakini vile vile jinsi ya kufanya usajili. Tumeweka utaratibu gani, miongozo gani iliyopo katika usajili wa dawa pamoja na vifaa tiba, na ni nini kitatakiwa ili kuweza kusajili bidhaa za dawa na vifaa tiba, ili wafahamu ada kiasi gani wanatakiwa walipie kiasi gani, kwa sababu kama mwekezaji anahitaji afahamu gharama halisi kuanzia kujenga na baada ya kuanza utengenezaji.
Naam, taarifa hiyo ya TFDA ndio inatufikisha mwisho wa habari za kitaifa. Sasa tunaangalia habari za michezo na burudani. Mabondia Mfaume Mfaume na Habib Pengo wote wa Dar es Salaam wanapanda ulingoni leo kuwania mkanda wa Afrika Mashariki na Kati katika pambano la raundi 10 litakalofanyika kwenye uwanja wa Kinesi uliopo Shekilango jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa.
Mashabiki wa mabondia hao wanasubiri kwa hamu kubwa kitakachotokea ulingoni kutokana na ushindani uliopo baina yao na ukweli kwamba wanatoka maeneo ya jirani, Mfaume Mfaume akitokea Mabibo na Habibu Pengo akitokea Manzese. Yote hii imejidhihirisha na jinsi hali ilivyokuwa wakati wa zoezi la kupima afya na uzito, huku mabondia wenyewe wakitambiana kila mmoja kuwa atampiga mwenzake kwa KO.
Nimejiandaa vizuri, nipo fiti kama chuma. Siongei sana. Kesho tarehe 6 hapa hapa Kinesi, mashabiki na wapenzi wa mchezo huu wa boxing wajitokeze kwa wingi. Nipo fiti, ahadi yangu kwa mashabiki zangu ni KO tu, KO mbaya atakayokutana nayo. Sitaki kusema nitampiga KO raundi ngapi, ila hatomaliza raundi. Ubingwa wa kwangu na utabaki nyumbani.
Mbali ya mabondia hao, mapambano mengine yatakuwa ya utangulizi ambayo pia yatavutia hisia za mashabiki, yakiwakutanisha Francis Miyeyusho dhidi ya Laurent Joseph, Dullah Mbabe dhidi ya Saidi Mbelwa, Selemani Bangaiza dhidi ya Muhsin Kizota, lakini pia Kanda Kabongo dhidi ya Mada Maugo.
Niko vyema, nipo chini ya kocha Kwame Jafet Kaseba, wamenisimamia vizuri. Nipo na support kubwa kutoka Gine area, tuko poa sana, hatupoi. Kesho Maugo analala hapa.
Nzuri. Kanda Kabongo nishampiga kama begi mpaka kalazwa pale Temeke, na kocha wake nimeshampiga. Kwa maana hiyo nataka kuambia Watanzania kesho njoo kwa wingi muone. Sitaki kuongea sana, mkae mkijua kwamba kipigo kiko pale pale.
Ustaadh Yasin Abdallah ni rais wa chama cha ngumi za kulipwa Tanzania TPBO, anazungumzia mapambano hayo na mwelekeo wa mchezo wenyewe kwa ujumla.
Kwamba lazima wakubali kuheshimu mchezo huu ili uweze kupata wadhamini, kwa sababu huu mchezo unaonekana wa kihuni wakati ni mchezo wa maana sana. Umewatoa mabondia wengi duniani matajiri, umewatoa wabunge wakina Manny Pacquiao, una madaktari wakina Klitschko wana PhD za sheria.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.
Naam, taarifa hiyo ya Fred Mwanjala ndio inatufikisha mwisho wa habari za michezo na burudani. Tupate mapumziko mafupi kabla ya kuwasomea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Mpendwa mtazamaji wa Channel 10, tafadhali endelea kuwa nasi.